Afternoon. Bwana Yesu asifiwe. How are you this morning? How are you this afternoon? Si unijulie rafiki yako ako namna gani, uhali gani, unaitwaje? By the way, huwa unatoka eneo gani la Kenya? Nani alisema church ni mahali watu wanapeleka ustaarabu wao wote, hata hujui neighbor ni nani? Hebu geukia huyo mwingine. Hapa kanisani tunatawaliwa na nguvu za Bwana. Yes, na ni vizuri ujue anatoka wapi. Murie umaga kũ ũgĩũka gũkũ, tondũ no gũkuona nguonaga gũkũ. Umaga kona ĩrĩkũ? Unatoka kona gani? Juu huwa nakuona huku. Amekwambia ametoka wapi? Eh? Jipigie makofi jameni kwa sababu ya kutii. Niko na ujumbe kwa kichwa The Power of God's Word. The Power of God's Word. Nguvu zilizomo katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni tofauti na maneno mengine yoyote. It is proven ya kwamba neno la Mungu ambalo limenakiliwa katika Bible, hata kama wengine huwa wanasema katika Bible pia kuna maneno ya shetani na kuna maneno ya watu, lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha 2 Timothy, hapo ndio ambapo ningetaka tukaweze kuanzia. 2 Timothy chapter number 3. 2 Timothy chapter number 3 verse number 16. The Bible says, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for one, doctrine, two, for reproof, three, for correction, and five, for instruction in righteousness. Verse 17 inasema that the man of God may be perfect, through furnished, thoroughly furnished unto all good works. Praise the Lord. The Bible says all scripture. It doesn't say some of the scriptures. It speaks about all scripture is given by inspiration of God, and it is profitable. Profitable to teach, reprove, correct, and also instruct a servant or a man of God to walk in righteousness. Ndiposa akaweze kuwa mkamilifu kwa kazi yoyote iliyo jema. Praise the Lord. And you know what? It is me and you ambaye ako na ile responsibility ama kujukumika, awe atakubali lile neno lifanye hivyo Biblia imesema au akatae. That power is not with God. It lies with you. Praise the Lord. The word of God is so powerful. But that power inaweza kosa kuwa manifested katika maisha yetu. Ni kwa sababu hatujakubali hiyo nguvu itufanyie kazi. Because our God is not a dictator. Hatuwezi kumuita gentleman because he is not a man. Bwana asifiwe. But he is gentle. He is not a dictator.
He has just allowed us, he has given us the power to make a choice of our own. Ndio tunaita will power. Will power. It is within us. We can allow that power of the Word of God to change us, to impact us, or we can resist, we can reject that power. Praise the Lord. The Word of God is so powerful. The Bible says in the book of Hebrews 4, verse number 12, that it is sharper, that the Word of God is living and active. Ya kwamba neno la Mungu liko hai na liko na nguvu. Hiyo ni Kiswahili, lakini Kizungu inasema kwamba it is active. Praise the Lord. The word of God is living. And it is only the life that is in the word of God that can change our lives. The life, if the word of God is living, so it has got life in it. And that is the life that is meant to change, to impact, to transform our lives. Neno la Mungu sio kama zile vitabu zimenakiliwa za kina Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe, hizo zingine zote. In fact, hata zile vitabu zingine zote ambazo zimenakiliwa huwa zinapinga Biblia. Vitabu kama Koran, kazi yake ni kupinga Kristo. Ilijuaje Kristo venye kumenenwa hapa? Kwa hivyo they are meant, so there is a genuine one, the ancient word of God, where others either copy or fight against it. Because it is living, it is active, it is sharper than two-edged sword. And today, ninapozungumzia juu ya neno la Mungu, ningetaka kila mmoja wetu akaweze kujiuliza, how do I relate with the word of God? How is my relationship with the word of God? The Bible says in the book of Acts, chapter number 20, verse number 32. Acts 20, verse number 32. Although tutarudi katika hiyo Hebrews, lakini tusome Acts chapter number 20, verse number 32. The Bible says this: So now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance. Praise the Lord. I want you to look at this scripture very carefully. Paul is commending these people to two things. I am commending you to God. Na number two, to the word of his grace, to the word. Na katika hiyo word ndio iko connected na hayo mambo mengine. That word is able to build you up. That word is able to build your marriage, build your business, build your personal potential inside of you. The word of God is able to build you up because it is living. Praise the Lord. Not only building you, the word of God has got your inheritance. Hallelujah. That word of God is the one that has got your hiyo nyumba ambayo unataka, hiyo gari ambayo unatamani, urithi ambao huwa tunapata katika Kristo. It is in the word. So Paul did not tell them it is God who is going to build you or who is holding your inheritance. It is the word of God. Hallelujah. This word is not a storybook. It carries power. It has got power that is meant to cause me become what was in the mind of God even before I was born in my mother's womb. The power to build me, become that creature, hicho kiumbe ambacho kilikuwa katika mawazo ya Mungu hata kabla ya mimi kuumbika katika tumbo la mama yangu. It is only this word that can build you to that person. And that's why you find vita kubwa za Mkristo ni kupingwa asiliamini hili neno la Mungu, asilisome hili neno la Mungu, asilijue hili neno la Mungu, asiliabsorb this word of God. By the way, even the angels of God, they do not obey men, although they are our servants. But you know what the word of God says? In Psalm 103 verse 20, that the angels of the Lord, they obey the word of God when it is given a voice. Bless the Lord, you his angels, who excel in strength, who do his word, heeding the voice of his word. Atukuzwe Kristo. Let me tell you, kile ambacho kitakufanya katika dunia yako ya kiroho na ya kimwili ibadilike kuanzia siku ya leo. It is not you calling angels. Mwathani ndahoya malaika Mikaeli anipigania hii vita, ama kucommand even Angel Michael. Nani alikupatia mamlaka ya kucommand angels? Have you ever seen one? Hello? Ama ni by faith? Dato malaika. Hallelujah. Na sio ni mzuri wa mtu akitamka. So most of us, we are fond of doing that. There is nowhere in the Bible a mortal man commanded angels. Praise the Lord. But when you look at that word, the Bible says, the angels of the Lord do God's word. After that word is given a voice.
Are we getting what I'm saying? Wacha niwaeleze kwa lugha ambayo ni ya layman yenye tunaweza kuelewa. Ni ya kwamba wakati ambapo umechukua Isaiah 54 verse 17, no weapon fashioned against me that is going to prosper. When you have given that voice, which is the word of God, the angels of God, hallelujah, they go to do that word. Malaika wa vita sasa wanaingia kwenye kambi mahala popote ambapo umeotewa, umewekewa mitego, umefishiwa, wanaenda pale wanafuruga. Do you know why? Because they do the word of God when you give the word the voice. This is the problem. Many Christians, they don't know the word. So their faith inakuwa very weak. So wanakuwa na maneno mengi. Wacha nikwambie venye ambavyo huwa. Wakati ambapo hauna neno la kutamka, you give it the voice so that wale ambao wanalifanya waamuke walifanye. Malaika wako wengi wanakuwaga mahali tu wakiongea story. Hey, yeah. Wakigojea, you give the word a voice. Are we together? Mpaka wakati ambapo mtu atapata ugonjwa, akumbuke, the Bible says, by the stripes of Jesus I am healed. Ndio malaika wa kuponya wanakuja. Are we getting what I'm saying? Because now you have given the word the voice. Ambia jirani yako, you have many ministering angels, but they are just sleeping. Ama wanacheza draft. Unajua draft ni ya kupoteza wakati. Ni daruru. Maana there is no voice. Are we together? The angels do not heed our commands. They heed our voice, which we give the word. And that's why you see Jesus Christ ndio aweza kushinda wakati alikutwa na mjaribu shetani. Alimwambia mara ya kwanza, imeandikwa. Right? Akaambia shetani mara ya pili, imeandikwa. Hata kama hakuquote ni Deuteronomy ama ni gani. Akasema mara ya tatu, imeandikwa. The Bible says, and the angels, wakati shetani aliondokea Yesu, angels ministered to Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ambia jirani yako, hiyo ndio nguvu ya neno. Mwambie si maneno yako. Wacha niwaambie wapendwa, unaweza kuomba maneno mengi yako na ni vizuri kuomba. Katika klasi ya Saturday tunaguzia kuhusu the personalities, the temperaments, vile ambavyo mtu ameuganika ndani yake, ile wiring ambayo imefanyika ndani yake akawa vile alivyo naturally. Unakuta ya kwamba most of these temperaments, they have a lot of weaknesses ndani yake. Atukuzwe Kristo. And it is only the word of God that can discern, make you awakened ya kwamba with this weakness, because the word of God imeiweka wazi, with this weakness I can destroy my marriage. With this weakness I can destroy my relationships. And our God is a God of relationships. With this weakness I will miss heaven. Unaona watu kama Moses. Moses temperament yake alikuwa na udhaifu wa anga. Na anga ilisababisha hata Mungu akiwa ameandika zile amri, Moses hata kama anajua ni Mungu ameandika, aliziangusha. Hello? Because of anger. And do you know what? Moses did not make to Canaan. He missed it. Many people will miss their earthly blessings. Maybe a sweet marriage, Blissful marriage, good business, riches, wealth. Not because Mungu hajaziweka hapa kama promise yake kwa watu wake, lakini ni kwa sababu mtu alikaa kanisani, neno la Mungu likaashiriwa, lika expose those weaknesses, na yeye mwenyewe akakataa nazo. Unajua wale watu wanasemaga kwamba that is me, take me or leave me. That is, hello. Hata kama anajua ya kwamba hilo eneo ni chukizo kwa Mungu, bado anakosa kuliashiria. Nilisema hapa siku ingine ya kwamba God does not come to take anything from us. He receives what we have surrendered. Praise the Lord. Are you ready to surrender those weaknesses to him? He is very ready to receive them and strengthen you by the power of his word. Hallelujah. Because we are going to live by this word. We are going to conquer by this word. We are going to dominate through the word of God. Praise the Lord. And that's why even they are trying either to distort the word, to remove the word, to add the word. They are trying mbinu nyingi sana sana. Lakini wapendwa, kile ambacho kitatufanya tukaweze kudhihirisha nguvu za Mungu, it is the word of God. Sema amen. Praise the Lord. What if we tell God today, Baba nisamehe where I have neglected your word? Wapendwa, the Holy Spirit is ministering to me right now. Na anaweka hili ndani yangu. What if tunaweza kukosa kuhubiriwa injili ingine kutoka hapa kwenda mbele? Lakini kile ambacho tumehubiriwa na tunajua, lile neno ambalo tunajua na tumelifahamu, if we can start acting on that word. Praise the Lord. Praise the Lord. Remember when you gave your life to Jesus. Remember how many preachings that have been ministered to you. If at all you can just act on what the word of God has already said unto your lives, we want to change this world upside down. But there is a problem. And the problem is, we are quick to hear the word, but we fail to do what the word of God says. Tunalinyima nafasi yake ndani yetu. Libomoe kile kinahitajika kubomolewa. Ling'oe kile kinahitajika kung'olewa. Lijenge kile ambacho kinahitajika kujengwa. Lipande kile ambacho linahitajika kupanda. Because the word of God, according to Jeremiah, it is like a hammer. It has got the power to demolish and destroy all what is ungodly. The other part, Jeremiah said, the word of God is like fire. So it can consume any structure that is within us that is not godly. Praise the Lord. But it is if we allow it. If we allow it. If we allow it. I want us to stand on our 2 feet. Na ningetaka tufunge macho yetu. Na ningetaka ujiulize, have I allowed the word of God and its power to work in my life? Ukikuta ya kwamba umepungukiwa katika hiyo eneo, tuambie Bwana, forgive us, Lord. The Bible says he sent his word and healed them. He has sent his word to change our lives, to transform us, to become those beings that he can be proud of. That can only be done through the word of God. If we can just allow ourselves to hear, believe the word, do the word, practice the word, Put a lifestyle of the word in our lives. Hiyo ndio ya pekee ambayo inaweza kuleta mabadiliko kwa maisha. Inua mikono yako juu mbele za Bwana adhuhuri ya siku ya leo. Oh God, there are people ambao wanangojea kwenda kuhukumiwa mbinguni. Wapendwa, hukumu iko hapa duniani. Everything is naked, is bare in the word of God. Huko juu mbinguni ni kuelekezwa tu. Wewe unafaa kupita hii njia, wewe unafaa kupita hii njia. May the Lord help us to give the word of God first priority in our lives. May the Lord help us this afternoon to allow the word of God to be supreme in our lives. May the Lord help us to allow the word of God to dictate how we speak, how we think, how we do things. May the Lord help us to allow the word of God dominate even the innermost part of our hearts, control and transform our character. May the Lord help us to allow the word of God fill our hearts, fill our minds, so that we can even give that word a voice for our lives to be changed. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Ukisikia wewe ni kutubu na utatubu kwa sababu neno la Mungu umelinyima nafasi yake maishani mwako. Tubu mbele za Bwana. Kuna sababu Mungu amelipeana hili neno adhuhuri ya siku ya leo. Ikiwa kuna eneo umereject the word of God, you know what the word of God says, you are not acting on it. Ambia Bwana, nisamehe katika hili eneo katika jina la Yesu. We are here to be perfected by God. It is only through perfection ambayo inaletwa na neno la Mungu by the power of the Holy Spirit ambayo itatufanya tukaweze kufika. Tumo katika safari wapendwa. Wengine maombi yetu huwa tunaomba maombi ambayo haijibiwi. May the Lord help us to pray according to the word of God. To be filled with the word so that even when we go before him in prayer, whatever we pray, tunapata majibu yake. Twira Mwathani nĩ tũnogete kũhoya mahoya matarĩ na macokio. Twambie Bwana tumechoka kuomba maombi ambayo haina majibu. Ya kwamba kuanzia leo Jehova nisaidie, hata nikawe na wakati nimetenga kwa nyumba yangu ama ni kazini, wakati wa kulichambua neno liingie katika moyo wangu, niamini lile neno, niwe na neno ambalo linatamka, so that even the ministering angels will be busy working on my behalf in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Many a times you have not obeyed the word of God. We have not allowed the word of God to dictate us. Oh, Jehovah God, have mercy on us. Jehovah, tuhurumie. Adhuhuri ya siku ya leo tunaomba utusamehe. Adhuhuri ya siku ya leo Bwana tunaomba utuhurumie. We have neglected your word. Oh my God, have mercy on us. Neno lako Jehova Mungu linapasua mierezi ya Lebanoni. Jehova, neno lako linatetemesha jangwa, hata jangwa la Kadeshi. Jehova, tusaidie na utusamehe kama Wakristo. Mahala tulifika tukaweka neno lako kando. Mahala tulifika tukasahau neno lako. Mahala tulifika tukashoshwa na neno lako. Mahali tulifika Baba tukazembea kwa upande wa neno. Jehova, tuhurumie na utusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umetunenea kwamba neno lako ndilo ambalo liko na uwezo wa kutujenga, ndilo ambalo liko na uwezo wa kutupatia urithi wetu. Jehova Mungu wa majeshi ya dhuhuri ya siku ya leo, may you quicken our spirit, O God. Mahala Bwana wa mabwana tumefinyiliwa, tumelala upande wa kulitazama neno lako, kuliamini neno lako. May you revive our spirits again in the mighty name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. May you have your way, Lord. Baba, tusamehe.
Ninasikia ndani yangu wapendwa, tutubu mbele za Bwana. Wengine tuliweka neno la Mungu tu ni kama kitu cha kusikia, niko kwa kitabu tu, lakini mchana wa siku ya leo Bwana anataka turejelee, turejelee. Imani yetu ijengeke juu ya neno, imani yetu imarike juu ya neno, neno la Mungu likajae ndani yetu. Jehova Mungu wa majeshi, tusaidie that we may create time enough to study your word. Not only to study your word, but also to meditate your word. Not only to meditate your word, but to speak your word. Not only to speak your word, to practice your word. Jehova Mungu tusaidie, tusaidie. Wapendwa, ni katika neno ambapo urithi wako utakufikia. Ni wakati ambapo utakiri ya kwamba the Lord shall supply to all my needs according to his riches. Gari yako inafunguka katika ulimwengu wa roho, inaashiriwa katika maisha yako. It is only when you know how to give the word of God a voice, how you give your word of God a voice. In the mighty name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, we are here, dear Lord God Almighty, praising you because of who you are, exalting you because of who you are. Yesu Kristo ulisema ya kwamba maneno ambayo unatunenea ni uzima na ni ya kweli, na kwa hivyo mchana wa siku ya leo tunataka huo uzima uliomo katika neno lako ukabadilishe ndoa zetu, ukabadilishe maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chini maandiko yako inasema Bwana ya kwamba yote inawezekana kwa yule ambaye anaamini, na kwa hivyo Bwana tunatangaza yote inawezekana. Wapendwa, ningetaka ufungue kinywa chako, hata kama hujui maneno mengi, unajua neno la Bwana fulani, tamuka katika ulimwengu wako wa roho, aidha ni kwa ndoa yako, aidha ni kwa biashara yako, aidha ni kwa maisha yako. Maana malaika wa Bwana wanagojea wasikie sauti, ndiposa walitii lile neno. Fungua kinywa chako. Kama wewe ni mgonjwa, hebu fungua kinywa chako, tangaza ya kwamba kwa mijeledi Yesu Kristo ulichapwa, mimi nilipona. Wakati wa malaika ambao wanafanya surgery wanaingia ndani yako, wanang'oa hizo fibroids, wanang'oa hizo vidonda, wanang'oa ule ugonjwa, wanatoa zile virusi katika jina la Yesu. Can you declare the word? Tangaza lile neno ambalo liko ndani yako, lile neno unajua, liashirie sasa katika ulimwengu wa rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Ninaweza nikafanya kila kitu, na katika udhaifu wangu ndio wakati niko na nguvu. Adui unaponicheka kwa sababu niko chini, Bwana ananiinua tena. I can go, I can reach my goals, because the one who is within me is stronger than the one that is in this world. I have conquered the world because I am born of God. Because the word says, whatever that is born of God overcomes the world. I am an overcomer. I cannot be overcome by coronavirus. I cannot be overcome by the spirit of Antichrist, because I am born of God in the mighty name of Jesus. And when the enemy shall come in through one way, it will be scattered through seven ways in the mighty name of Jesus. The young lion shall suffer and lack hunger, but me, because I believe in God, I shall not lack anything good in my life in the mighty name of Jesus. Gũtirĩ kĩndũ ingĩaga. Mũrũthi mwanake no wage kĩndũ, no rage na ng'aragu, no niĩ rĩ ndikaga kĩndũ gĩothe kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ ũrĩa me mwena wakwa rĩ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wa thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Shekatarabaganda.
Shakaramaganda, Ribakanda Yarababo, Shekatarabaganda. I shall not die, but I am going to live and declare the goodness of the Lord in the land of the living. Can you declare you are not going to die, but you are going to live and declare the goodness of the Lord in the land of the living, in the mighty name of Jesus. Shakarabaganda, Yekatakabazoka, Yekatakamazanda, Yekatakamazaya, Ropo katakasa, Yeketekemazo, Makatayanabo, Repo katabasaka, Yetakazarabaganda. I shall not fear, because the Lord is my shepherd. Even if I go in the savage of the shadow of death, I shall not fear. His Lord, they shall comfort me in the name of Jesus. Shakarabigandoboha, Yekatokamazanda, Yekatakamazanda of God says, he shall contend with them that contend with us. I declare that word in my spiritual world, that the Lord Almighty shall contend with them that are contending with me. He shall fight them that are fighting with me. He shall make my name great. Shakataraba, Shakatabaga, Yekatakopashata, Makata Yarabo, Shakatoriba, Yekatona Baganda. The word of God says, je, jamaa mwenye nguvu anaweza akanyang'anywa mateka, lakini neno linasema atanyang'anywa mateka wake, ataashiriwa wale wote amefunga, na wafunguke sasa, na wafunguke sasa, na wafunguke sasa, na wafunguke sasa. Minyororo ikatike, nira zivunjike kwa nguvu za mafuta katika jina la Yesu. Shatakapo paralalabosa shendarabababona yekatabaganda yekatorobosika yendakabaganano yetokobanananaza yekatedaboga. The Bible says ya kwamba our children shall be taught by God. Us and our children, we shall be for a sign, we shall be for a wonder. Oh yes, in the mighty name of Jesus. Shakarabaganda Rekazokataba. The Lord is the one that giveth the power to make wealth. The Bible says, whatever you shall lay our hearts to do, it shall prosper, it shall prosper, it shall prosper. Hiyo mikono umeinua, neno linasema ile utaelekeza kufanya itafanikiwa, itafanikiwa. Yakakakakakaka, yekakoparaka, yekatabaganda, yeketekamashoka. The word of God says, wataanguka 1,000 mkono wa kushoto, wataanguka 10,000 mkono wa kulia, lakini hakuna ubaya utakupata. Wapendwa, that is the word of God, ya kwamba hata kama kuna majanga ya magonjwa na uoga, hakuna kambi yetu itakayoshambuliwa katika jina la Yesu. Shakarabuganda Yekatodaraboga Shenda kabagandoza Shanda gaborinda zagapos Palidegele kopano nagoroza Shekatona raboge nagosanda Shegenya nogato biote kanebo shinagaboish Tandabo detakoradogos Makadaragos Kenda robeganasa Yekatarabegenda Yekatobigo nagosanda. Wapendwa, it is the word of God that says, wale wote waliokuja kwangu adui hawezi akawanyang'anya kutoka kwenye mikono yangu. Akatuambia yuko pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari.
Kwa hivyo roho yeyote alikuwa na kunong'onezea ya kwamba umeashiriwa, ninatangaza sasa hivi neno la Bwana linasema yuko pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Neno linasema sisi ni kichwa wala sio mkia, sisi ni wakuu wa juu wala sio chini, katika jina la Yesu. We are speaking the word, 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 we are declaring the word, we are praying the word in the mighty name of the Lord. Shakarabaganda, shakarabaganda. Neno lake linasema tukimtumikia hakutakuwa na tasa katikati yetu. Utasa uondoke, maana tunatumikia Jehova. Tukimtumikia magonjwa itaondoka. Tukimtumikia hakutakuwa na premature death. I speak that word. Amasheka yaraba shakandikabosa shakadabokato kanda bagandagaso shakatagandabol shekatakamasana yekatanda baganda yekatokamazia rakakakakata kanda rabagarazo shekatanda gabaso kanda zorabahanda shakarabigandoza shalaganda bazoka sheganda bagende boza repopopopopopopa shanda baganda bo shekete kana baganda. Maandiko ndio inasema hata tukikula kitu kiko na sumu hakitatuangamiza, hakitatuangamiza. Hata tukipumua hewa ambayo imerogwa na COVID-19 hatutapata, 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 hatutapata. Maana hata kama tutakunywa sumu, amesema ya kwamba haitatuangamiza katika jina la Yesu. Shakatarababa ye katoka posa kandira koporaraga yekete kamasoka. Maandiko inasema ya kwamba yeye anawabariki walio wake hata wakiwa usingizi. Baraka zetu zipo, baraka zetu zipo, baraka zetu zipo, baraka zetu zipo, in the mighty name of Jesus. Shekatarababozoka shakatarabagarabozi sheragagagagadodogosota shalarabagerabozoka yetebabona shandarabagando rebabozanda shekatorabaganda rababoza shakarabagando rebabozanda rikazonda gabazokayanda shandaragabazona mashanda riakakapasondorobobande shanda kozana mashaka yarababona shakarabaganda rabagaya shekatarabaganda ragabozika yekatanda bagando robozaida shakarabaganda rabigabosonda shekaterebagando ribabozaya shakatarabaganda rababozaya. I want us to declare this word together. Nataka tutangaze hili neno pamoja. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uhai wangu, nimuhofu nani? Tangaza ya kwamba Jehova ni ngome ya maisha yako. Hakuna kitu cha kuhofia, because the Lord is our stronghold in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo uoga sio sehemu yetu, uoga sio urithi wetu katika jina la Yesu. Jehova ndiye mwenye ukombozi wangu. Kwa hivyo sita shida kwa vita kwa ajili yangu mimi, because I have the one who fights for me. Ay. Hebu tangaza hili. Waofu Waovu watakaposogea dhidi yangu ili wale nyama yangu, adui zangu na watesi wangu watakaponishambulia, watajikwaa na kuanguka. In the mighty name of the Lord. Shakatabaganda. Hata wakinizunguka, hata wakinizingira, hata wakinifuata, hata wakinikimbiza, neno lako linasema ndio watakaoanguka, ndio watakaoangamia katika jina la Yesu. Shakarabaganda basaya. Shekatarabagando robozaya. No place to fear. Hakuna nafasi ya kuogopa. If the Lord is for me, who can be against me? He is the one that giveth the power to make wealth. Shakarabogando zeketekabozanda. What if God will make us to be people filled with the word? People that speak the word in the realm of their spirits. The Lord will perfect all that belongs to us. As we raise our hearts, may the Lord perfect everything that is called by your name. Be it your marriage, let it be perfected. Be it your health, let it be perfected. Be it your business, let it be perfected. Be it, oh God, your ministry, let it be perfected. Because the Lord will perfect all that belongs to us. May the Lord perfect it now. May the Lord perfect it now. May the Lord perfect it now. Wacha kila ugonjwa uyeyuke sasa. Wacha kila ugonjwa uyeyuke sasa. Wacha kila ugonjwa uyeyuke sasa. Wacha kila fibroid zing'oke sasa. Wacha kila ugonjwa wa kukimbia damu usimame sasa. Wacha kila kisukari kiishe sasa. Wacha kila virusi za ukimwi ziishe sasa. Sasa, sasa, sasa. Perfection, perfection, perfection of that body, of that body, of that body, of that body. In the mighty name of Jesus, may you perfect it in your finances. May you be perfected in your finances. In the mighty name of the Lord. Shakaraboganda zokayerebaganda. Sheregabozondo ragabasia. Yes, Lord. Tumeinua mikono yetu juu. Tumeinua mikono yetu juu. Tumeinua mikono yetu juu. Neno la Bwana linasema simba anaweza kulala njaa, lakini yule anitumainie hatakosa chochote kilicho chema. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. May you receive God's supply. May you receive God's supply. May you receive God's supply. The word of God is at work now. The word of God is at work now. Regardless of any forces from hell, the word of God is at work now. The word of God is at work now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Sheka yarabogando zekatorabeboshata. Kontoragabasaya raboshinda. Shakarabaganda rabozia. Shekaragamazokatorabaganda. Yekatana magando ribazaya. The word of the Lord says, I shall contend With them that contend with you. May the Lord contend with them now. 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 In the name of the Lord. Iwe ni umaskini, iwe ni shida, iwe ni kuonewa. May the Lord contend with it. May the Lord contend with it. May the Lord contend with it. Iwe ni madeni, may the Lord contend na hizo madeni. Them that are contending with you. Shekarabugando zeketerebabo. Tumeinua mikono yetu. Tumeinua mikono yetu. E Baba wa milele, kwa jina la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu ulituma neno likawaponye. Nguvu zetu zimo katika neno lako. Neno lako limebeba uzima na nguvu. It is living and active. Jehovah God, we surrender ourselves under the power of your word in every area of our lives, in our marriages, businesses, our relationships, our work, our ministry. We submit every part of us under the power of your word. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. The power of God is here. Nguvu za Bwana zimeshuka hapa. Nguvu za Bwana zimeshuka hapa. Nguvu za Bwana zimeshuka hapa. Nguvu za Bwana zimeshuka huku. Hinya wa Ngai wĩ gũkũ. Kubali hizo nguvu zishuke juu yako. Wacha kuangalia wengine, wacha kuangalia wengine. Unawezaje kujua kama leo ndio siku yako ya kutamatishiwa hicho ambacho kimekuangamiza maishani? Concentrate, have an encounter with him. He is here. He is here. The power is at work. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. Nguvu za Bwana ziko hapa. Nguvu za Bwana ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Ndio hizo zinafanya kazi. Hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra. Hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra. Arũmagĩrĩra kiugo gĩake with the signs and wonders. He follows his word with the signs and wonders. He is following his word. He is doing it. He is doing it. You have spoken it. You have released it. It is being done. It is being done. It is being done. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. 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 Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, King. Thank you, El Shaddai. Thank you, El Shaddai. Thank you, El Shaddai. Thank you, El Shaddai. Mighty God. Mighty God. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord. Shakarabozina Maganda. The Bible says that when they preached the word, God confirmed the word with the signs and with the wonders. That's what he is doing right now. Mungu analifuata neno lake. Sio machozi yetu, sio emotion zetu, analifuata neno lake na ishara na maajabu. He is doing it right now. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Ngai e gũkũ. Ngai e gũkũ na hinya mũingĩ. Jehova ako hapa na nguvu nyingi. Na ni nyingi. Ni nyingi sana, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Nguvu za kuprovide, nguvu za kuponya, nguvu za kurejesha, kurejesha hata vipawa, nguvu za kuinua, nguvu za kujenga, Nguvu za kubomoa mambo mengi umejaribu kuachana maishani umeshindwa. Hinya wa Ngai wĩ gũkũ wa kũmomora mahinya macio. May you receive your portion in Jesus' name. May you receive your portion in Jesus' name. May you receive your portion in Jesus' name. May you celebrate your portion in Jesus' name. May you celebrate your portion in Jesus' name. May you celebrate your portion in the mighty name of Jesus. Whatever that is born of God overcomes the world. And you are born of God. You are a child of God. You are an overcomer. You are an overcomer. Umeushinda ulimwengu. Umeushinda dunia. Because you are born of God. Hai, shele baganda. Sio kushinda utashinda. Wewe ni mshindi. Because you are born of God. Shanda rabo garabo zanda mashaka yando roboza. May you experience God's breakthrough this coming week in Jesus' name. May you bring forth whatever that you have been desiring before the end of this month in Jesus' name. May you conquer and possess the gates of your enemies in the name of Jesus Christ. Oh yes, Lord Jesus.